Bavuze ko igisubizo cy'ibibazo abantu benshi bibaza ni kimwe.
Tulisema jibu la matatizo watu walionayo,
So igisubizo cyabyo ni kimwe,
jibu ni moja tu,
ni uko badakora mu mpano zabo cyangwa se mu mihamagaro yabo.
ni kwamba wao hawahudumu katika talenti za kwao na wito wao.
Gukorera mu muhamagaro
Ukiwa unahudumu katika wito
no gukora mu mpano yawe
au kuhudumu katika talenti yako
ni kimwe mu bintu bishobora kugutumbagiza ukagera hejuru cyane mu bushorishori
ni moja ya jambo linaloweza kukuinua ukafika juu sana na kwa muda mfupi tu.
mu mwanya muto cyane. Byaguhesha ikintu
Yaani unaweza ukapewa kitu,
bikakugeza ahantu utari witeguye.
yani ukafika mahali wewe ulikuwa hujajiandaa hata kupafika.
Ubuntu n'amahoro be muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Kari mu bikorwa by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign
Karibu kwenye mikutano ya Healing Jesus Campaign.
biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi, Uhuru Park, Sale Green Park,
Ni kila Alhamisi hapa jijini Nairobi, Uhuru Park, ukumbi wa Green Park,
kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 12 z'umugoroba.
kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Na dimanche ni ukuva saa 3 z'igitondo kugera saa 1 z'igicamunsi.
na Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Uyu ni umunsi wa gatanu,
Leo ni Ijumaa,
umunsi tuvuga ibifatanye n'ubuzima bwacu bwose bwa buri munsi,
ni siku tunayozungumzia kuhusu maisha yetu ya kila siku.
imyemerere izana gutsindwa cyangwa se kunanirwa.
Ni zile fikra zinazoleta ushindi au kufeli.
Matayo 14:6-11
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 14 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 11, tunapata habari hii.
turahasoma inkuru. Umunsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode usohoye, umukobwa wa Herodiya abyinira imbere y'abararitswe ashimisha Herode.
6, ilipofika siku ya kuzaliwa kwa Herode, binti Herodia alichezea mbele ya watu akampendeza Herode.
Nicyo cyatumye asezerana arahira ko amuha icyo amusaba cyose.
Ndipo akala kiapo kwamba atampa lolote atakalomuomba.
Nawe amaze koshywa na nyina aramubwira ati: mpa igihanga cya Yohana Umubatizi ku mbehe.
Naye huku akichochewa na mamaye akisema, nipe hata katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Umwami arababara, ariko ategeka ko bakimuha kubw'indahiro yarahiye imbere y'abasangira nawe.
Na mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye,
Atuma mu nzu y'imbohe ngo bace igihanga cya Yohana.
akaamuru waingie gerezani wakate kichwa cha Yohana.
Bazana igihanga cye ku mbehe bagiha umukobwa agishyira nyina.
11, kichwa cha Yohana kikaletwa kwenye kombe, akapewa yule kijana, akachukua kwa mamaye.
So twavuze ko igisubizo cy'ibibazo abantu benshi bibaza ni kimwe.
Tulisema jibu la matatizo watu walionayo,
So igisubizo cyabyo ni kimwe,
jibu ni moja tu,
ni uko badakora mu mpano zabo cyangwa se mu mihamagaro yabo.
ni kwamba wao hawahudumu katika talenti za kwao na wito wao.
Gukorera mu muhamagaro
Ukiwa unahudumu katika wito
no gukora mu mpano yawe
au kuhudumu katika talenti yako
ni kimwe mu bintu bishobora kugutumbagiza ukagera hejuru cyane mu bushorishori
ni moja ya jambo linaloweza kukuinua ukafika juu sana na kwa muda mfupi tu.
mu mwanya muto cyane. Byaguhesha ikintu
Yaani unaweza ukapewa kitu,
bikakugeza ahantu utari witeguye.
yani ukafika mahali wewe ulikuwa hujajiandaa hata kupafika.
Icyo nshaka kuvuga rero uyu munsi,
Ninachotaka kusema leo,
ingabire ihamagara amahirwe,
wito huwa unaleta bahati,
ariko ugomba kuba witeguye,
lakini ni lazima uwe umejiandaa,
kuko iyo utiteguye amahirwe yose ahamagarwa n'impano zawe azahora agwa hasi.
kwa kuwa bahati zote zinazoitwa na kipaji chako yatadondoka chini usipojiandaa.
Ibaze ko umunsi umwe agakobwa gato cyane
Hebu wewe fikiria, siku moja tu binti mdogo tu,
Kubera impano yo kubyina,
kutokana tu na kile kipaji cha kucheza.
kubyina gusa atari no kuririmba,
Hiyo ni kucheza, sio hata kuimba.
byari bimuhesheje kuba umwamikazi.
Yaani amepewa kibali mbele ya mfalme cha kuwa malikia.
Byari bimuhesheje kuba umwamikazi.
Ilikuwa amepewa kuwa malikia.
Umwamikazi mu myaka ukiri muto wa mbere ku isi.
Yaani ni malkia mdogo kiumri duniani.
Ayo ni amahirwe yari yatewe no kuba afite impano yo kubyina.
Sasa hiyo ni bahati iliyosababishwa na kile kipaji cha kucheza alichonacho.
Kubyina gusa atari no kuririmba.
Yaani ni kucheza, sio hata kuimba.
Kubyina gusa byonyine bishobora kuguhesha igihugu.
Yaani kucheza pekee unaweza kupewa nchi.
Umva imbaraga zo gukoresha impano neza.
Sasa sikiliza sasa nguvu za kutumia kile kipaji ulichonacho.
Igihugu uzabaze ukurikirane n'amateka,
Nchi. Nenda ukafuatilie katika historia.
uzamenya imbaraga bibasaba abantu kugira ngo bafate ibihugu.
Utatambua ya kwamba mtu ili aweze kuwa rais wa nchi, nguvu anazozitumia.
Uzabaze.
Nenda ukaulize.
Ariko kubyina iminota 30 gusa
Lakini kucheza tu dakika 30 inaweza kukafanya wewe ukawa mmiliki wa nchi.
bishobora gutuma uhabwa igihugu. Umva imbaraga z'impano.
Sikiliza sasa nguvu za kipaji.
Iminota mike cyane ishobora guhindura ubuzima bwawe.
Yaani dakika chache inaweza kubadili maisha yako yote.
So gukora mu muhamagaro wawe
Sasa kuhudumu katika wito wako na katika kipaji chako,
no mu mpano yawe bishobora kuguhesha ibikomeye nk'igihugu.
yaani unaweza ukapewa vya thamani kama nchi, vya thamani kama nchi.
Ibikomeye nk'igihugu. Urabizi niba ari ikintu gikomeye
Unajua kama kuna kitu cha thamani ni kupewa nchi.
ni uguhabwa igihugu. Reba ingabire nto cyane,
Sasa tizama kile kipaji tu kidogo, kucheza.
kubyina, abandi bagacuranga bakaririmba, wowe ukabyina gusa, ibyo bikaguhesha igihugu.
Wengine wanapiga vyombo, wengine wanaimba, na wewe tu unacheza tu, na hapo ukapewa nchi.
Reba imbaraga z'impano.
Tizama sasa nguvu za kipaji.
Ikibazo gihari gusa, benshi basuzugura impano zabo,
Tatizo iliyopo, wengi wanadharau vipaji vyao na wengine wanavitumia vibaya,
abandi bakazikoresha nabi. Noneho abandi bantu babi kandi babi cyane bagakoresha impano zacu mu nyungu zabo,
na watu wabaya na wabaya zaidi, na wanatumia vipaji vyetu kwa faida zao.
bikatuviramo gutakaza amahirwe Imana yatugeneye.
Na sasa tunapoteza zile bahati Mwenyezi Mungu alizotuandalia.
Reba nyina w'uyu mwana,
Tizama sasa mamake na mtoto huyu, namna alivyoharibu bahati ya kipaji cha mtoto huu.
uburyo yishe amahirwe y'ingabire y'umwana. Ikintu cyari kimuhesheje igihugu
Kitu kimempea nchi,
akigurana igihanga cy'umuntu.
yani akaenda kubadilishana na kichwa cha mtu.
Niyo mpamvu ngo Herode abyiyumvire biramucanga,
Ndio maana Herode alipofikiria hivyo akasikitika,
aravuga ati iki gihanga uyu mwana aragikoresha iki?
akajiuliza, hivi hii kichwa ataifanyia nini?
Ariko arangije aribwira
Na akasema,
ati ko nabivugiye imbere y'abantu kandi nkamubwira ngo asabe icyo ashaka,
kwa kuwa nimekula kiapo mbele za watu nikamuomba, kama kweli amekubali kubadilisha nchi na kichwa, wamletee hiyo kichwa.
niba yemeye kugurana igihugu igihanga, igihanga niba kimuzanire. Umwana bamuzaniye igihanga
Yule mtoto alipomletea ile kichwa, akatizama kwanza, akashikwa na uoga na akakimbia akamkabidhi mamaye, kwa kuwa yeye alikuwa hana cha kukifanyia.
arakireba agira ubwoba, arangije ngo arirukanka agishyira mama we, kuko we ntacyo yagomba kugikoresha. Reba igihugu
Sasa tizama nchi,
ukiguranishije igihanga.
yani umeibadilishana na kichwa ya mtu.
Icyo nshaka kuvuga ni iki?
Ninachotaka kusema ni nini?
Iyo ingabire yawe utayitahuye neza,
Kipaji chako kama hujakielewa vizuri na haujui kipaji hicho kinaweza kukufikisha wapi, wengine sasa watakitumia alafu watatajirika, na wewe watakupea mshahara, watakulipa kila mwezi na utafurahi.
ukaba utazi n'aho ishobora kukugeza, abandi bazayikoresha ibatungishe, nibarangiza baguhe salaire, bakwishyure buri kwezi, hey, bunezerwe, ariko ibatungishe.
Wao watatajirika.
Umwinjiriza miliyoni 10,
Wewe ataingiza milioni 10 na wewe atakulipa mshahara wa 500,000, na akiwa anakutawala kibabe, kwa kuwa wewe hujajielewa.
nurangiza aguhemba 200,000, anagutegeka cyane rwose, kuko utitahuye. Abandi bazazikoresha nabi, abandi bazazikamira bazice.
Wengine wataitumia vibaya, wengine watazilaza kabisa zife.
Reba umubyeyi mubi.
Tizama mzazi mbaya.
Uyu munsi hari ababyeyi babi cyane bameze nka nyina w'uyu mwana,
Leo kuna wazazi ni wabaya kabisa, wapo kama mamaye mtoto huu, wanatumia vipaji vya watoto kuviharibu, wanavitumia vibaya kwa kwenda kulipiza kisasi kwenye wivu aina mbalimbali.
bakoresha ingabire z'abana kuzica, bakazikoresha nabi mu kwihora no mu mashyari yabo atandukanye. Icyo nshaka kuvuga ni iki?
Ninachotaka kusema ni nini?
Ingabire yaguha amahirwe akomeye,
Kipaji kinaweza kukupa bahati kuu, na Kile kipaji inaweza kukujengea gorofa kwa siku hii moja.
impano yakubakira igorofa umunsi umwe. Impano yaguhesha indege umunsi umwe.
Kipaji inaweza kukupea ndege siku moja.
Impano yaguhindura umubiliyoneri umunsi umwe.
Kipaji yani inaweza kukubadili bilionea kwa siku moja.
Nta kindi kintu gishobora guhindura ubuzima bw'umuntu umwanya umwe
Hakuna kitu kinachoweza kubadili maisha ya mtu kwa muda mchache kama kipaji.
nk'impano. Umuntu wese ushaka gukomera no kugira ubuzima butsinda
Na mtu yote anayetaka kuwa hodari na kuwa na maisha ya ushindi, yani anajali kile kipaji chake
yita ku mpano ye, akagerageza kwityaza,
na anajaribu kuinoa na kujisongesha mbele, yani ana develop kile kipaji chake na anafanya mazoezi ya kile kipaji chake na akajali kabisa kile kipaji chake.
kwiteza imbere, akayiteza imbere, akayikorera, akagira practice nyinshi, akita ku mpano ye. So rero iyi si ikura abantu ku gukoresha ingabire zabo,
Sasa dunia hii inawaondoa watu kutumia vipaji vyao,
ariko igashaka ngo bakoreshe ibyo yabigishije,
na dunia inataka watumie walichokifundishwa wao,
kuko ibyo bigishijwe ntacyo bizabamarira,
kwa kuwa wanajua kabisa walichokifundishwa hakina msaada wowote kwa maisha yao.
kuko nta nubwo abantu bedika ingabire yawe,
Na watu hawawezi kabisa kulea kipaji chako, bali wao wanakuwekea wanachokitaka.
ahubwo bagushyiramo ibyo bashaka. So niyo mpamvu twama twananiwe, tugahora turabo hasi.
Ndio maana huwa tuna feli, tuna wabaki na wa chini.
Ariko iyo tumaze kumenya ingabire zacu
Tunapogundua vipaji vyetu na kuvitumia vizuri, maisha yetu yanabadilika.
tukazikoresha neza, ubuzima bwacu burahinduka. Ingabire ni nyinshi cyane, abantu bavutse bafite ingabire nyinshi batandukanye.
Vipaji vipo aina nyingi. Watu wamezaliwa wakiwa na vipaji vya kila aina.
No kubyina ni ingabire
Hata kuimba ni kipaji inaoweza kufanya mtu akawa mfalme na akapewa nchi.
ishobora gutuma umuntu aba umwami, agahabwa igihugu. Reba ikintu gikomeye nk'igihugu,
Tizama, kitu kikubwa kama nchi, yani mtu anapewa tu kwa kucheza.
umuntu akagihabwa no gutamba gusa. Nta ngabire n'imwe ikwiye gusuzugurwa
Hakuna kipaji cha kudharau.
igihe yakoreshejwe neza.
Inapotumiwa vizuri, utakapotumia kipaji chako vizuri, Mwenyezi Mungu atakupea bahati.
Nukoresha ingabire yawe neza, Imana izaguha amahirwe, izaguha amahirwe, amahirwe uzayabyaza umusaruro ukomeye.
Atakupea bahati. Na hiyo bahati yatazaa faida kubwa.
Imana iguhezagire cyane, ugire umugisha.
Mungu akubariki sana. Ukabarikiwe.
Ibuka kudukurikirana kuri channel ya YouTube
Kumbuka, huo unatufuatilia kwenye channel ya YouTube
Holy City TV Official.
Holy City TV Official.
Please gira subscribe,
Jamani, tunakuomba ujisajili kwa channel hiyo na utupende.
udukunde, ibyo bizaguhesha umugisha.
Hilo litaleta baraka kwako.
Ndabizi wifatanya natwe, wikifatanya natwe, iko kantu bita gusa ukanda like,
Nina uhakika ukiwa pamoja nasi, ukaambatana pamoja nasi, yani ukilike tu, ukajisajili tu, ninajua kuna baraka juu ya maisha yako.
kugira subscribe, ndazi ko birimo umugisha ku buzima bwawe. Hari ibintu bizuguruka ku buzima bwawe, we bigerageza urebe, wowe gerageza, wagize amahirwe yo kumva iyo audio,
Kuna mambo yatafunguka juu ya maisha yako. Wewe jaribu tu. Wewe uliobahatika kusikiliza voice hii, jaribu jambo hili, jaribu kufanya mambo hayo na utatupea ushuhuda.
gerageza gukora ibyo bintu, uzashingira intahe. God bless you.
Mungu akubariki.
Le 24 tuzaba dufite ijoro ry'umunezero kuva saa 4, kuva saa 3 kugera saa 5 z'ijoro.
Tarehe 24 tutakuwa na usiku wa furaha. Ni kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 6 usiku.
Tuzaba turi live kuri iyo channel.
Tutakuwa live kwa channel hii.
Witegure ubane natwe.
Jiandae, uwe pamoja nasi.
Yesu aguhezagire cyane.
Yesu akubariki sana.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu, amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu. Amen.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.